Good to have this game, and we was having all player in action. So we switched it with two team, one team for the first half and another team for second half. I think in general we play a little bit slow. And why do we play a little bit slow? Because we are making many small mistakes, first touch when we have to pass. Why do we do this mistake? This is quite normal when you come back after a holiday for 3-4 weeks. It takes a little bit of time to get the right touch again, and that was good for the player to experience that. Yes, we have been training hard, so they might even be a little bit tired, some of them after the break. But all in all, it gave us some answers, and I think for me it gave some answers that we have to work on our attacking part, because there have to be some, we can coordinate the movement among the players better, and that's what we will use the next couple of days, focus on the attacking part. We saw the first half, we didn't score any goals. I think we gave quite soft goal away, I have to say that. For second half, it was more or less a one-way traffic, and we managed to score one goal. We had several other chances. But for me, there was, of course, we want to win, but the most important today was the performance of players, to see all players in action. So it has been a very, very good game for us. It gives us a good number of answers on our questions. And as I mentioned, we are now using the next couple of days more on the attacking organization and principle, so we can get a better flow. And I'm also sure that in the next couple of days, the players, the more they train, they will get the touch. So then they will be able to play a little bit faster, and that will help us a lot on the attacking part. For me, the performance, I'm happy to see all players in action. And I think that, as always, some player, they really took the chances. Some player, they look like a little bit rusty after the holiday, so they have to sharpen up. I think we saw a shot that even went out of the stadium today. So, but this is normal after a break. So I'm quite confident that we are in the right direction, and it was a good day for us to have this training match.
So you need international.
I will always like to play more, but we are playing on Saturday, so we can't put any more games in. And then we have 1 week next week before we are playing the second game, and then we will see if it's possible to play one international friendly there. But now we are focusing fully on the first match against Somalia on Saturday. That's where our focus is from now on.
Nadhani ulikuwa mchezo mzuri, mchezo ambao mwalimu ameona nini tumefanya, lakini pia kama tulivyoanza mazoezi, kama nilivyosema mara ya mwisho, tulikuwa tumetoka holiday, tumerudi na tumekutana na kempu ya timu ya taifa. Kwa hiyo pia kupata mchezo huu umekuwa ni mchezo mzuri na ni wakati sahihi wa sisi kupata mechi nzuri. Kama nadhani kama mlikuwa uwanjani hapa mmekuwa mashuhuda wazuri, kama mechi ilikuwa mechi nzuri sana. Kwa hiyo ameona wapi pa kurekebisha, wapi pa kuanzia ili kuelekea mchezo wetu dhidi ya Somalia. Kwa hiyo ilikuwa ni kipimo kizuri, na kama mchezaji, kila mchezaji kapata dakika 45 45 za kucheza, nadhani pia imekuwa jambo zuri kwetu. Leo kwetu ilikuwa matokeo ilikuwa sio jambo la msingi zaidi. Kitu kikubwa ilikuwa mwalimu kuona wachezaji tuko kwenye level gani, kuona kile ambacho amekifundisha namna gani tumeweza kukishika. Hicho ndio ilikuwa kikubwa. Kwa hiyo matokeo ilikuwa ni jambo la mwisho zaidi kuelekea mchezo wa leo, lakini pia tumecheza vizuri, watu wamejitolea, na kama nilivyosema kipindi cha nyuma kwamba mchezo huu pia umekuwa mzuri kwetu sababu kila mtu anataka kuonyesha ili apate nafasi ya kucheza dhidi ya Somalia. Kwa hiyo imekuwa ni kipimo kizuri, imekuwa mechi nzuri. Nadhani mwalimu amepata mwanga wapi pa kuanzia na wapi pa kuongezea au wapi pa kupunguza.
Kwa namna
Matumaini ni makubwa, ukiangalia tuna wachezaji wazuri, wachezaji ni vipaji. Kwa hiyo matumaini ya sisi kufanya vizuri ni makubwa zaidi kuliko kutokufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kufanya mazoezi vizuri ili tusipate majeraha, maana pia muda mwingine watu wanaweza mkaja Vizuri, lakini kwa bahati mbaya baadhi ya wachezaji wakapata majeraha. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufanya mazoezi vizuri bila kupata majeraha.